Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya meno, tiba ya jino kuuma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuwa nimeleta tiba nyingi za meno, ila pia inabidi niwaongezee na hizi. Inshallah, ili somo letu lina tiba aina tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba ya kwanza, natakiwa tutafute majani ya mwembe yale ya kileleni, majani ya vilele vya mwembe, yale majani ya mwisho kabisa. Tutachukua yale majani, tutatafuna pamoja na punje ya chumvi ya mawe, tukiwa tupo katika maumivu ya hilo jino au ya hayo meno, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hilo zoezi kutwa mara tatu, haswa kipindi ambao jino linauma, tutakuwa ni wenye kupona. Tiba namba mbili, natakiwa tutafute magome ya mti wa mdumedume. Kuna mti unaitwa mdumedume, utachukua gome lake, utachuna kidogo, alafu utatafuna ule upande wenye jino lenye maumivu au ganzi. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utafanya hivyo kipindi jino linauma, kisha utaendelea na zoezi lako kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Wewe utakuwa umelitibu jino bila kungoa, ila ilo jino lisije limefikia hatua ya kuweka usaha au kuvujia damu kwa ndani. Kama jino litakuwa lishaweka usaha, ilo habari yake ni kungoa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tiba nyingine, natakiwa tuchukue mzizi wa ndulele na ndulele yenyewe. Tupate mzizi wa ndulele na tunda la ndulele. Tutaichukua ule mzizi wa ndulele, tutauchonga kama mshale uwe na ncha. Baada ya hapo, tutaenda kutoboa ile tunda la ndulele. Baada ya kutoboa tunda la ndulele, tutachomeka ule mzizi wa ndulele tuliouchonga kwenye lile tundu, ili mradi ule mzizi uende ukashike maji maji ya mbegu za ndulele. Baada ya hapo, utachukua, utaenda kugusisha pale kwenye jino linalouma. Utaweka pale kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi hilo jino linauma. Na kama utakuwa umefanya hivyo ila halikuuma tena, inabidi uchukue ufanye zoezi lako kama kawaida. Unachovya alafu unaenda kuchomeka pale. Unachova ule mzizi wa ndulele kwenye tunda la ndulele, alafu unaenda kuweka pale kwenye jino lililotoboka au sehemu ambayo unaona kwamba kuna space au kuna kijinafasi cha kuweza kuchomeka ule mzizi. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ukifanya haya mazoezi matatu utakuwa ni mtu ambaye hang'oi meno yake kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.